GADIEL MICHAEL MBAGA ndivyo ambavyo wengi hupenda kumwita kadiri ambavyo unaweza. Ni miongoni mwa mabeki waliokuja vizuri sana na alianzia Young Africans kwa kuonyesha uwezo wake, ndiko wengi walikomtambulia na kumpa nafasi kwenye timu ya taifa kwa mara kadhaa, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakaba vizuri sana, lakini kwa siku za hivi karibuni pia ameingia kwenye lawama kidogo namna yake ya ukabaji pale Simba kadiri ambavyo siku zinakwenda, na ni kama hajageuka kuwa mbadala mzuri sana wa Mohamed Hussein Tshabalala kadiri ambavyo matakwa na madhumuni ya kumsajili kutoka pale Young Africans kuja Simba yalikuwa ama yalielekeza kuweza kuwa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba alipewa dhamana ya kuweza kuiongoza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa kama captain kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam ambako ilikuwa ni dhidi ya Stand United, na alipewa kitambaa hicho ikiwa ni mara baada ya kukosekana kwa Mohamed Hussein Tshabalala captain msaidizi, lakini pia kukosekana kwa John Raphael Bocco, na mwalimu alimkabidhi jukumu hilo ambalo inaonekana kwake lilikuwa ni heshima kubwa sana kwa namna ambavyo alilipokea, lakini mara baada pia kulipokea namna alivyolitendea kazi na kudai kwamba hakudhani kama angepewa heshima hiyo, kwani kuna wachezaji wengi na heshima hiyo aliyopewa mwenyewe binafsi na alifurahi. Na namnukuu hapa, anasema nadhani kujituma na nidhamu niliyokuwa nayo ndio sababu ya kocha kunipa nafasi ya kuongoza, na sikutegemea wala sikuwahi kufikiri kama iko siku nitakuja kuvaa kitambaa. Huyu ni GADIEL MICHAEL MBAGA ambako akizungumzia nafasi aliyopata mara baada kwa mara ya kwanza akiwa nahodha wa Simba kwenye mchezo dhidi ya Stand United ambao Simba walifanikiwa kutinga hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam, ambako kiongozi wa uwanjani ama captain alikuwa ni GADIEL MICHAEL MBAGA ambaye alipewa nafasi hiyo kama sehemu ya kuweza kuwasaidia wenzake, kuelekeza, kuhamasisha, lakini pia kuhakikisha kwamba kunakuwa na kiongozi hata pale referee anapotaka kuzungumza na timu fulani hawezi kuwaita wote, maana yake atamwita kiongozi wao na kuweza kuzungumza nao kadiri ambavyo itawezekana kwenye pitch. Na kitambaa kitendea kazi, licha ya kwamba baadhi ya watu wanadai kwamba hakuwa kwenye kiwango kizuri sana, lakini kitambaa kilimkaa vizuri, na ndo shukrani hizi anarejesha kwa kocha kwa kumwamini kwa sababu ya kile ambacho aliweza kukionyesha kwake kwa kumpa dhamana hiyo ambayo yeye mwenyewe anadai sio jambo rahisi. Kwa hiyo anayo furaha kubwa kukivaa kitambaa hicho, ambako anasema alijisikia furaha sana, maana sio jambo dogo kupewa kitambaa kuongoza timu. Nadhani kujituma na nidhamu ninayoonyesha ndio sababu ya kocha kunipa nafasi ya kuongoza, na sikutegemea wala sikuwahi kufikiri kama iko siku nitakuwa ama nitavaa kitambaa. GADIEL MICHAEL wakati akieleza kuhusiana na nafasi hiyo ambako alikuwa nahodha kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Stand United. Sasa mara baada ya hapo kumekuwa na maoni mbalimbali ya wadau wakiwemo mashabiki ambao wameweza kuacha maoni yao. Anaitwa Hamisi Mvunyenge anasema hakuna mchezaji Simba mkubali kama huyu. Lakini anaitwa Kibe the Don anasema kwani timu haina makapteni wa kudumu? Maswali ambayo yanauliza, lakini kumbuka alikosekana John Raphael Bocco, alikosekana pia Mohamed Hussein Tshabalala, hakucheza kwenye mchezo huo, kwa hiyo walimkabidhi kitambaa kijana huyu. Lakini Danny Ford asema viva forever Simba. Huyu mwingine anaitwa Albert Rare anasema akuze kiwango lile goli alilofunga yeye, hata sijui alikuwa wapi, nilijiuliza sana alikuwa upande gani, maana angekuwa active basi wangetimia mabeki wanne. Lawama hizi. Lakini anaitwa Twaza Barbosa anasema hapo game iliisha draw, wangeshinda angeshukuru sana. Lakini huyu mwingine anaitwa Simba Union PR anasema jembe. Sheila Dickson anasema pambana mwanzo mwisho. Official Mkonga anasema ametendea haki kitambaa, ametendea haki Tanzania. Agustino Kiegezo anasema endelea kupambana Gadiel. Mwingine anaitwa Hamis anasema piga kazi dogo, mambo mazuri yanakuja, hayataki haraka. Bonge Boy TZ anasema uko sahihi kabisa, ila bado unatakiwa kupambana zaidi kuweza ku maintain kwenye kiwango kizuri. Anaitwa Star Emmanuel anasema mwanzo mzuri.
Ali Khalid anasema kazi kazi. Putin Shelter anasema fullback ya mpira fundi. Mjukuu wa Brown anasema ni yeye. Huyu mwingine anaitwa Madon anasema nakubali sana Gadiel Michael Mwana Mbaga, endelea kupigania kipaji na timu yetu, lakini pia kwa taifa zaidi. Mzambele Felix anasema da, huyu jamaa sijui benchi kama linaendelea kumaliza apewe nafasi. Mungiki Kenya anasema tukielewa vizuri kaka, wewe ni daima mbele huko pia kazi. Rama anasema this is Simba another level, nguvu moja kaka, endelea kupambana. Ni baadhi ya wadau pia wakionyesha namna ambavyo kiwango chake kilikuwa. Unaweza ukatumia nafasi hii pia kuweza kuacha maoni yako. Ulimuonaje Gadiel Michael katika mchezo dhidi ya Stand United? Kitambaa alichokabidhiwa, je, alikitendea kazi? Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kadiri ambavyo utaona inafaa, kwa sababu alipewa kitambaa kwa mara ya kwanza kuweza kuongoza timu kupitia mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao halikuwa rahisi hata kidogo. Simba alifanikiwa kushinda kwa penalti 3-2, na Gadiel Michael ndiye alikuwa akiongoza kama captain, na mara zote kama ulikuwa unaangalia mchezo vizuri, pale ambako mchezaji alikuwa akikosa au kufunga penalti, yeye alikuwa akimfuata kuanzia kwenye goli na kumrudisha eneo alikuwa amesimama wale wapigaji wa penalti wa timu ya kwao, na ilikuwa inaonyesha jukumu lake kama captain, lakini pia kama kiongozi uwanjani, yani kwenye pitch, kwa kuwajali, lakini pia kuwapa moyo na motisha wachezaji wenzake tu pale ambako waliona inafaa kuweza kufanya hivyo. Kwa yote niamini kwamba kadiri ambavyo siku zitakwenda ataendelea kuonyesha kiwango zaidi na ataendelea kusimama zaidi na ataendelea kuwa mbadala pia, kwa sababu nafasi yake wako wachezaji wawili, yuko Gadiel Michael Mbaga, yuko na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo na yeye pia kuna kipindi ambapo kutafanya rotation ya mmoja kati yao kubaki nje, mwingine kuanza. Kwa hiyo nadhani waendelee ku maintain kwenye momentum na uwezekano ule ule. Karibu uweze kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi kwa kuendelea kuyaacha maoni yako kwenye taarifa hii, lakini pia kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado na unabonyeza alama ya kengele, lakini unakuwa sehemu salama na sahihi ya wale wanaopokea taarifa hizi za kimichezo kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kubwa zaidi tumejikita hapa nyumbani kuweza kukupa mwendelezo wa taarifa zetu za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV, na kufahamisha na kukujuza taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.